Ni onyo kwa jamii yetu. Onyo kwa jamii yetu ninaileta kama ifuatavyo. Leo nitaongelea habari ya child supporter. Kwenye mila na desturi za jamii yetu ni wazi na inafahamika kwamba mwanaume awaye yote ambaye amezaa na mwanamke na hakuhusika kutoa gharama yoyote ile kwa wale watoto, aidha wale watoto wakakomalia ujombani ambao wazazi wao hawakuwagomboa kutoka kule ujombani. Kama wale watoto ni wa kike, wale watoto wao wanaolewa na wajomba mtu wana haki ya kukula ile mahari na wala baba mtoto usiingilie kati. Na kama wale watoto ni wa kiume, moja kwa moja wale watoto huo wanataifishwa. Hapa anatumia lugha ya kutaifisha kwa maana ya kwamba huo wanachukua ile kabila ya ujombani na inakuwa kabila yao. Yaani wewe baba unakuwa tayari umepoteza mtoto automatically. Sasa iko hivi, nichukue mfano nieleweshe. Kama Mshimnyaka umezaa na Mlala, au anawachukulia maana ni watani. Mshimnyaka ukishindwa kufanya gharama kwa Walala, kwa ule mtoto wenyewe ulizala na Balala, ule mtoto akiolewa kama ni wa kike, Balala bako na haki ya kukula ile mahari. Na kama ule mtoto ni wa kiume, Balala batamuoea na ule mtoto anapoteza uraia wa kuwa Mshimnyaka, anakuwa ni Mlala. Ile inafahamika kimila na desturi ya jamii yetu. Sasa Mungu anatusaidia, tunakuya hapa Marekani au tunakuya ugaibuni, Europa, Australia, Canada na kadhalika. Huku tunakia kuta kuna sheria ambayo inasapotiwa na government na gouvernement ambayo inaitwa child supporter. Mzazi yeyote ambaye amezaa na mwanamke na akashindwa kutoa gharama za kulea wale watoto, mama anaenda anamwandikisha baba ku government, baba anakuwa anatozwa hela na ile hela inaenda kwa matumizi ya watoto. Si ndio mnaita child supporter? Na ile ni nzuri na hata sio mbaya. Lakini nimeongea hili kama mtumishi wa Mungu kuweka onyo. Nimerudi kusema mimi sio nabii na siwagi nabii, lakini naweza nikaongea neno la unabii. Uko mbeleni niko naona kutakia hatari ya jamii yetu. Na kabla hii hatari haijatokea, nimekuambia hili mapema ili tulitoe njiani. Hapa Marekani swala la child supporter sio la kimila na desturi, ni swala ambalo liko ki government, tena sio government ya state au siri, ni federal. Mtu yeyote mwenye iko analipia watoto yake child supporter, hauna haki yoyote ya kufanya chochote kwa yule mtoto bila kauli ya mwisho kutoka kwa mzazi wake. Hapa ni waombe wajomba mtu ambao tunakuwa na vierere, na mimi ni mjomba mtu. Niko na ba uncle, na mimi ni mjomba mtu. Tunakuwa na kierere moya ya kusema mila na desturi hapa itanilea. Kuna vitu vingine mila na desturi haifahamiki, hususan swala la mtoto hapa Marekani. Marekani inafahamika mtoto ni wa mwenye yule ambaye anajulikana na guvernema na anatosha matumizi kwa yule mtoto. Sasa jichanganye ufanye jambo lolote juu ya wale watoto, eti watoto waliolewa juu walikomalia ujombani, we baba mtoto, mjomba mtoto unakuya aseme baba mtoto hana haki. Baba itakula kwako. Kuna batu mtafungishana. Nimeongea mapema hili kama mtumishi wa Mungu. Kuna watu mtafungishana na kuna damu ingali itamwagika kwa jamii yetu. Ili nimeliongea mapema sana kuonya. Na naomba tena lisambazwe ili lisambazwe tena kwenye mitandao. Kwa wale mnaonisaidia kusambaza hii tena, naomba muisambaze. Huko mbele kuna hatari ya jamii yetu, tutamwanga damu sana. Huko mbele kuna hatari jamii yetu, tutafungishana sana. Huko mbele kuna hatari familia zingine Hazitasemeshanaka tena mpaka gisi kizazi yabo ya mwisho itapotea hapa kudunia juu ya hii swala la child supporter. Kwa hiyo mtu mnapomweka child supporter, mumwache responsabilite yake juu ya kujere bale batoto, hata kama wanakomalia ujombani, lakini akijitoa iko analipia. Msioweshe bale batoto bila baba mtoto kuwepo pale, na ile mahari ambayo mtoto anaolewa ni yake ya yule baba ambaye anafanya majukumu ya kugharamia wale watoto wake. Jambo la pili, wale watoto kama ni wanaume, msijiingize kiereere ya kuwaoea eti watakuwa ni watoto wenu. Hapana, hapa haviko vile. Muiteni baba mtoto aoeye batoto yake na batoto baikale mu responsabilite yake. Jambo la pili ambalo ni hatari, kuna watu wengine mko mnatiana child support, alafu ikifika hii wakati, nitumie hii lugha maana ni lugha inajulikana kwa jamii yetu. Ikifika wakati ya yenu mnaita tax return, huko nakuta mjomba mtu juu mtoto anakomalia pale macho yabo, mtoto mweko alipewa child support na mjomba mtu ule anajipermettre tu anaenda andikisha mtoto wakati baba yake iko na baba hana taarifa. Hii nao ni hatari, na hii ikijulikana ku gouvernement, hiyo familia mtafungishana na ndio itakuwa chanzo ya watu kuto kusemeshana. Nimeliongea kama mtumishi wa Mungu, sijaliongea kama nabii, ila ni neno la kinabii nimelitoa kama onyo kwa jamii yetu huko mbele. Jambo lingine, kwa sisi wa Kristo, Biblia inatuambia hivi: kama Wakristo wawili wamekoseana, wasiende kwenye mahakama moja kwa moja. Kwanza wanatakiwa waonane wao kwa wao pamoja na mchungaji, wasuluhishe ili jina la Kristo lisitukanwe. Ile inafanyika kwetu sisi wa Kristo. Na niombe hata kwa jamii yetu. Mimi niko nashindwa kuelewa hii jamii yetu tuko bakosa adabu. Jamii yetu tuko bakosa adabu, munisamee kwa hii lugha. Hapa Marekani kuko emo ya Mbondo. Kila siri na state emo ya Mbondo iko. Hapa Marekani kuko emo Buguma bwa Bafuliru buko. Lakini likija swala la kupelekana mahakamani, watu wako wanapeleka tu taarifa, yani ni njia ya mvyo vuu, na presida wenu ataisikilia isha kwa ku gouvernement. Ile ni kukosea bale ba viongozi wetu tunachagula adabu, ni kubakosea adabu. Wakati tunachagua kwenye jamii yetu kiongozi wetu atakuwa ni fulani, kabla ya kupelekana mahakamani, kabla ya kufata sheria zozote zile za kimahakama, twende kwanza kwa bale ba presida yetu ya mutualité, tubaambie huku kwetu tuko tunaishi sio kwetu, huku tuko tunaishi ni ugaibuni, tuko ugenini. Na bahati mbaya huku kila kosa ikifanyika banaingiza musisteme. Ikifika kosa kwa kiwango kaza bana generalize aba batu njo akili yabo hii. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa tunawahi kupelekana sana kwenye government. Mubembe na mubembe munaenda simama kumahakama haye. Mubembe anaenda sitaki mubembe mwingine. Ni vitu vya aibu. Wakati mko na presida wa emu ya Mbondo, tuko na wazee wa mila na desturi, kwetu sikai chini tutengeneze sisi kwa sisi. Mufuleru na mufuleru mwishenda pelekana, munakuwa ku gouvernement, presida wenu hana habari. Hii jamii yetu tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Jamani, tujirekebishe. Video ni ndefu lakini sikilize tu hivyo hivyo. Tujue kuwaheshimia viongozi tunaowachagua, kwa sababu wale ndo Biblia inasema toute autorité vient de Dieu, mamlaka yote inatoka kwa Bwana na ile iliyopo imeamuriwa. Ikitokea swala la kuomba msaada, mnakimbilia kwa president ya Mbondo. Hapa Marekani mtu akikufa, niko naona babondo ndo bako banazika. Siyaona hata msaada ya gouvernement, sema gouvernement na sie mchango yetu hii, siyaiona hapa. Yaani mko mnachagua ba president tu juu baba wanahusika kuzika watu tu, ni ba president juu ya kuzika.
Nabo president nabo ili kwanza nalo niache nalonge. Agenda zenu zote itakuwa tu mtu anawa, mtu akikufa. Ndo agenda tu, mtu akikufa, mtu akikufa, mtu akikufa. Hapana, hapana, hapana. Tuelimishane kwenye haya mambo. Nimeongea leo kwa upande wa child supporter. Kwa sababu hii naiona huko mbeleni italeta hatari kubwa sana. Na tusipokaa chini tuonyane na kutengeneza lugha sisi kwa sisi, itatuletea shida. Lakini tu kama mtumishi wa Mungu, niwaombe tu wanandoa. Biblia inatuambia ndoa iheshimiwe na watu wote. Na mjitambue kwamba ninyi ni mwili mmoja. Kwa nini mwili mmoja tena ujitenge, ujichukie we mwenyewe? Ishini na ndoa zenu kwa amani. Na Yesu Kristo atawasaidia kuishi maisha salama. Ingawa tunapitia changamoto, tumtangulize Mungu mbele. Hatutaki jamii yetu imwage damu juu ya vitu kwa child supporter. Hatutaki jamii yetu imwage damu au ikose kusemeshana huko mbeleni juu ya vitu ambavyo tungebiendo na tunabimaliza sisi wenyewe. Ubarikiwe kwa kusikia hii. Please sambaza ujumbe kwa magrupe yetu wasikie na wajifunze jambo. Anayesema ni Mwemwe Madaki, niko hapa jijini Columbus, Ohio. Niko mkapitale. Columbus ni kapitale ya Ohio. Niko mkapitale. Sikuletwa Marekani ya vijijini hapa, niko mkapitale. Asante sana.